Mara zote wanakuambia kwamba Yanga huwa hawahitaji masiara. Pale ambapo mambo yanaonekana kuwa tofauti, basi utaona tu kwenye upande wa uongozi wanaanza kuchukua hatua mara moja ili waanze kupata matokeo ambayo yanaridhisha. Sasa kunani ndani ya klabu ya Yanga? Nini haswa ambacho kinaendelea? Sasa taarifa ninayo hapa kuhusishwa benchi la ufundi wa klabu ya Yanga pamoja na baadhi ya wachezaji. Nini haswa ambacho uongozi umeamua na nini hatima ambayo inaendelea ndani ya kikosi hicho, utakwenda kufahamu hapa. Lakini kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Hali ya mambo ndani ya klabu ya Yanga imezidi kuwa tete kufuatia matokeo ya sare ya kutokufungana dhidi ya TRA, ambapo taarifa kutoka ndani ya klabu zinaeleza kuwa uongozi umeanza kuchukua hatua kali dhidi ya benchi la ufundi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mara baada ya mchezo huo, viongozi wa klabu ya Yanga waliitisha kikao kizito cha dharura kilichowakutanisha viongozi wakuu wa klabu pamoja na wachezaji. Lengo nikiwa ni kutathmini mwenendo wa timu na kubaini chanzo cha kushuka kwa kiwango katika mechi za hivi karibuni. Kama ambavyo tunafahamu, walianza sare dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, lakini pia dhidi ya TRA. Mechi zote hizo kwa upande wa klabu ya Yanga wakipiga on target mbili pekee, mbele ya Simba moja, mbele ya Azam ikiwa moja, mbele ya TRA wakipiga mashuti 7, yote hayakuweza kulenga lango. Inaelezwa kuwa kikao hicho kilikuwa na mjadala mkali ambapo baadhi ya viongozi walionyesha kutoridhishwa na namna timu inavyocheza licha ya kuwa na kikosi chenye majina makubwa. Wachezaji walipewa nafasi ya kueleza changamoto wanazokutana nazo ndani ya uwanja, huku maswali makubwa yakielekea kwa benchi la ufundi juu ya mfumo unaotumika ambao unaonekana kushindwa kuleta matokeo chanya. Taarifa zinaeleza kuwa viongozi wanahisi kuna tatizo kubwa, si wachezaji bali ni mfumo wa uchezaji unaotumiwa na benchi la ufundi. Katika hatua nyingine, imeelezwa kuwa uongozi wa Yanga umefikia hatua ya kupanga mabadiliko makubwa ndani ya benchi la ufundi, ikiwa ni pamoja na kutathmini upya kwenye upande wa kocha mkuu, lakini pia kuangalia uwezekano wa kumuondoa kocha wa viungo, lakini pia kufanya marekebisho ya haraka katika mbinu za timu. Shinikizo kubwa limeelezwa kwa kocha mkuu, ambapo baadhi ya viongozi wanaamini kuwa mfumo unaotumiwa huendani na aina ya wachezaji waliopo kikosini. Habari zinadai kuwa kikao kingine kizito kilifanyika usiku ambapo uamuzi mgumu ulijadiliwa. Iwapo kocha huyo hatopata matokeo mazuri katika mchezo ujao dhidi ya Mtibwa, basi hatua za haraka zitachukuliwa dhidi yake. Hii ina maana kuwa mechi hiyo imekuwa kama mtihani wa mwisho kwa benchi la ufundi, hasa kwa kocha mkuu ambaye yupo chini ya presha kubwa kutoka kwa viongozi pamoja na mashabiki. Licha ya lawama kuelekezwa kwa benchi la ufundi, wachezaji nao hawakuachwa salama katika kikao hicho. Wameonywa kuongeza juhudi, nidhamu na umakini ndani ya uwanja, kwani matokeo mabaya yanaweza kuathiri mustakabali wa timu nzima. Viongozi wameweka wazi hakuna atakayekuwa juu ya timu na kila mmoja anatakiwa kuwajibika ili kuhakikisha Yanga imerudi kwenye kiwango chake cha ushindani. Swali kubwa linalozungumzwa sasa miongoni mwa mashabiki, Yanga tatizo lipo wapi? Tatizo ni mfumo wa kocha au ni utekelezaji wa wachezaji uwanjani? Wachambuzi wa soka wanaamini kuwa Yanga ina kikosi bora, lakini namna kinavyotumika inaweza kuwa sababu ya kushuka kwa matokeo.